Tarehe 9 Disemba itakuwa ni siku ya uhuru wa Tanganyika, ni uhuru wa taifa letu. Nimeandaa bendera za mkononi 100,000 na nimeandaa bendera zile kubwa 10,000. Ninaomba tujiandae na tutengeneze kamati. Nataka tuuombee huu mkoa kupitia siku ya tarehe 9 Disemba. Nataka viongozi wetu wa dini mtuongoze na waumini wetu wote tutembee kwa pamoja, tumachi kwa pamoja katika mkoa wetu wa Arusha tukiwa na bendera zetu za taifa, tukitamka maneno juu ya ardhi ya mkoa wetu wa Arusha, lakini bendera ikiwakilisha nembo ya taifa letu. Tutakubaliana na viongozi ili tuamue tuanzie wapi tumalizie wapi. Nataka Disemba 9 Disemba ya mwaka huu katika mkoa wetu wa Arusha tuiazimishe kwa maombi. Yale ambayo tunataka yatokee kwenye taifa tukayanene pale. Ni wazee wangu, mnakumbuka wakati wazee wetu wanapata uhuru walikuwa wanachanganya, wakati wa muungano walikuwa wanachanganya udongo, lakini yako mambo pia tunaweza tukaamua tukaweka maombi yetu 12 kama mkoa, tukaenda tukayachimbia pale, hata kama wakisema uchawi pote mbali, si hatujali. Tukaenda tukayachimbia pale kwenye mnara wa saa pale Clock Tower, katikati ya Cape Town South Africa na Cairo Misri. Tukasema tunaweka maombi yetu hapa kwenye mkoa wetu wa Arusha huu. Kila atakayekuja kufanya biashara kwenye mkoa wetu tunataka afanikiwe. Tunataka watoto wetu wa mkoa wa Arusha wawe watoto wa tofauti kama walivyokuwa Waisraeli au Waibrania, ya kwamba kila walipokwenda walionekana ni watu wa tofauti. Tuamue aina gani ya kizazi tunakitaka na tukiwekee mkakati wa maombi na tutamke siku ya uhuru, ya kwamba ule uhuru uliokusudiwa na baba zetu waasisi wa taifa hili, sisi watu wa Arusha tutakuwa wa kwanza kuenjoy. Kama ni kuzaa mapooza ya kwamba mkoa wetu watu wanafanya biashara zifanikiwe, tunatamka siku hiyo kwamba hatutaki kusikia mtu anafilisika. Kama ni kifo cha haraka, watoto wetu mnakumbuka hapa mpaka walikuwa wanadondoka, wanagongwa. Kuna miezi hapa mkoa wa Arusha huwa ni miezi ya ajali ya watoto wa shule za msingi. Sio jambo la kawaida. Inawezekana kuna maagano watu walifanya kwenye mkoa huu yanayopelekea watoto kuendelea kuingia kwenye madhara kama hayo. Inawezekana hapa kuna familia hapa zinapambana watoto waache nini? Pombe. Yaani wameshakalishwa vikao na vikao, waache pombe, hawaachi. Sasa sisi tunaweza kuhisi tu kama ni jambo la kawaida, lakini kumbe kwenye ulimwengu wa roho kuna roho zinazodai. Kama zamani tulikuwa tunaenda kutambika, tunaenda kuweka na kibuyu cha pombe kwenye kaburi la matambiko yetu. Maanake ile mizimu imeingia kwa wale watoto, inadai wale watoto waendelee kunywa. Lazima tuikate hiyo connection ili kizazi cha mkoa wa Arusha kiwe kizazi tofauti.